Afrika imepata rais wa pili mwanamke baada ya rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Sasa kuna Ndemupelila Netumbo Nandi-Ndaitwah kutoka Namibia. Rais mteule wa Namibia ameshinda kwa zaidi ya kura asilimia 50 ya kura katika uchaguzi mkuu uliofanyika nchini humo kati ya tarehe 27 na 30 Novemba mwaka huu. Nandi-Ndaitwah aliyezaliwa Oktoba tarehe 29 mwaka 1952 amekuwa makamu wa rais wa Namibia tangu Februari mwaka huu. Pia amekuwa mgombea rais wa kwanza mwanamke wa chama cha tawala cha SWAPO katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu wa Namibia. SWAPO imekuwa madarakani tangu Namibia ilipopata uhuru kutoka kwa utawala wa kibaguzi wa Afrika Kusini mwaka 1990. Nandi-Ndaitwah hapo awali alikuwa naibu waziri mkuu wa Namibia, waziri wa uhusiano na mashirikiano wa kimataifa na waziri wa mazingira na utalii. Pia amekuwa mjumbe wa bunge la Namibia tangu mwaka 1990. Kufuatia kifo cha rais wa Namibia Hage Geingob Februari mwaka huu, Nandi-Ndaitwah aliteuliwa kuwa makamu wa rais akimrithi Nangolo Mbumba ambaye aliteuliwa kuwa rais wa mpito hadi uchaguzi mkuu kufanyika Novemba mwaka huu. Yeye ndiye mwanamke wa kwanza kushikilia nafasi hiyo nchini humo. Nandi-Ndaitwah anachukua majukumu mapya cha chama tawala anachoongoza cha SWAPO kinapokabiliwa na changamoto ya kutoa huduma kwa wananchi wa Namibia. Ukosefu mkubwa wa ajira, ukosefu wa usawa na madai ya rushwa yamesababisha watu wengi kutoridhika na chama tawala, hasa miongoni mwa vijana. Nandi-Ndaitwah pia ana changamoto ya kuhakikisha rasilimali ya nchi hiyo kama vile samaki, almasi na mafuta yaliyovumbuliwa hivi karibuni zinakuwa na manufaa kwa raia zaidi ya milioni 3 wa nchi hiyo ya Namibia.